Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo ni habari za saa. Mimi ni Farida Mbilinyi, karibu sana. Na kumbuka mtazamaji, habari hizi za saa pia unaweza kuzipata mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Serikali imeanza kutafutia ufumbuzi changamoto na malalamiko ya walimu wanayokutana nayo katika kutekeleza majukumu yao, ambapo kati ya walimu 280,000 waliofanyiwa tathmini, zaidi ya walimu 54,000 wamekutwa na changamoto mbalimbali na tayari zimewasilishwa kwenye mamlaka husika.
Walipitia walimu wote zaidi ya 280,000 moja kwa moja kuona taarifa zake, alianza lini, wapi amekwama na nani anatakiwa kukwamua na nani yuko sawa sawa. Zaidi ya walimu 54,000 walibainika kwamba wanahitaji kufanyiwa maboresho na marekebisho, na taarifa zao ziliandaliwa vizuri kupelekwa ofisi ya Rais Utumishi kwa ajili ya hatua zaidi.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukifuatilia kuhusu uteuzi wa makatibu wasaidizi. Hilo zoezi halijakamilika, liko kwenye hatua nzuri, lakini tuombe pia utusaidie ili liweze kukamilika. Lakini pia changamoto ya watumishi, tunahitaji watumishi takribani 800 hivi, lakini tulioko ni 500.
Nimesikia changamoto zenu. Nimesikia changamoto ya muundo kwamba mpaka sasa makatibu wasaidizi wa wilaya hawajateuliwa kutokana na kutokukamilishwa kwa muundo wa maendeleo ya utumishi. Naomba niwathibitishie kwamba nimelichukua swala hili na nitalifuatilia. Niwasihi kwa sasa muendelee kuchapa kazi kwa uaminifu na uadilifu.
Wakazi wa kijiji cha Ngoma kata ya Katete wilayani Kalambo mkoani Rukwa wameondokana na adha ya kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 13 ili kufuata huduma za matibabu baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa zahanati ambayo walianza kujenga kwa nguvu zao.
Kijiji hiki tangu mwaka 74 kilipoundwa kijiji mpaka leo hii, kweli tumekuwa na shida katika zahanati. Yote yanapangwa na Mungu. Leo tumepata zahanati na imezinduliwa na mkuu wa mkoa.
Lakini pia nachowaombeni, jengo hili linaweza kudumu zaidi ya miaka 50 kama tutalitunza. Kweli au si kweli? Tulitunze mpaka watoto waliokuwa leo wadogo waje wakuwe wakubwa, na siku moja ikiwezekana waje wajifungue kwenye jengo hili. Nimeliangalia, ni jengo zuri, lakini bado kuna mambo mengine madogo madogo tutaongeza. Nimeangalia pia choo, kuna marekebisho nimeshauri wafanye, na tunavyokwenda tutaangalia. Tunataka huko mbele ya safari pia hawa wafanyakazi tuwajengee nyumba.
Na serikali imerejesha 10% za mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya wanawake, vijana na makundi maalum kwa lengo la kuyasaidia makundi hayo kuweza kufanya shughuli zitakazowaingizia kipato na kuendesha maisha yao.
Jambo moja la msingi la kuanzia, Rais wetu ameelekeza zile 10% vijana, wanawake na kina mama na watu wenye makundi maalum zinarejea tena. Kwa wale wanaojishughulisha na ujasiriamali, mjiandae, mkae mkao wa kufanya shughuli zenu, mikopo ile inakuja na kazi hiyo itaendelea mara moja.
Mheshimiwa Mbunge, kata ya Kiomboi katika kipindi hicho chote kimepokea fedha ya serikali bilioni 36.77. Shati kijiografia imezungukwa na mito pande zote nne. Nikisema mwananchi wa Shati akitaka kupata huduma ya kiafya, kijiji hichi kipo kama kisiwani.
10% za Mama Samia zitatusaidia kwa ajili ya kuendeleza mitaji yetu na kwa ajili ya kufanya biashara, kwa sababu wanawake wanapenda kufanya biashara na wanaweza kufanya biashara, lakini shida ni mitaji.
Kwa hiyo ile 10% mama atakapoileta, wanawake hawatateseka tena. Wanateseka sana wamama kuhusu mikopo hii ya vibanda umiza. Kwa hiyo akituangalia kwa ile 10%, kwa kweli tutamshukuru sana.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde Shika Bamba itaendelea. Asante.